Reception. Tumsifu yetu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Kwanza nataka niwashukuru viongozi wote ambao wamefika hapa. Mheshimiwa Kawira amesahau kwamba haku introduce better half wake na anakuanga mtu ya gitaa. Amekaa wapi first gentleman? Baichu. Simama tu wewe. Asante sana. Father, mimi nitakuwa mfupi kwa sababu tuna program ndefu leo. Niliingia hapa nikisikia wanakuita Father Job, lakini nimejua majina yako ya M-Pesa kwa sababu umetuambia kuna shughuli ambayo unafanya pale. Kwa niaba ya kikosi kizima cha Linda Mwananchi nishakusukumia 250,000. Ndio nikajua unaitwa James Kashongo. Hata nilifikiria nimetuma kwa wrong number, lakini ni hiyo ya Father Joe. Mimi nataka niseme kwamba tumebarikiwa sana kushiriki misa na nyinyi leo. Mnavyojua pia mimi ni Mkatoliki na Father yale masomo haswa somo la kwanza ikanipa nguvu na mimi kwa sababu kama huyo huyo tu Solomon, hata mimi nimejikuta kwa hii maneno sijui ilianzia wapi, lakini sasa tufanyeje? Tuko hapo na naomba mniombee hata mimi Mungu aniulize hiyo swali, kwa sababu kusema ukweli, kile kitu ambacho kinahitajika Kenya hii ni viongozi ambao wanaweza kukiri kwamba hawajui kila kitu. Hii mambo ya ujuaji hii katika uongozi, wewe ndio mkulima namba 1, wewe ndio mwanaekonomia namba 1, hiyo ndio imetuletea shida. Sisi tunakiri kwamba na sisi kama viongozi tuna upungufu. Mungu aweze kutupa hiyo understanding ya kujua kwamba tunaweza kuongoza watu wetu namna gani, na kwamba cha muhimu zaidi ni kiongozi aweze kuwa na uwezo wa kujua maovu na mazuri. I honestly believe that all of us are born with a sense of right and wrong. People choose to do wrong knowingly, and that is what we want to cure in this country as Linda Mwananchi. Thank you, Father, and God bless all of you. Asanteni.